Okay, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa movie ambayo tunaenda kuitazama, movie inaanzia maeneo fulani ambayo inaonekana ni bidada wa kishua alikuwa amepumzika zake, lakini baada ya time kidogo alamu yake inalia, inabidi ajiandae kwenda kazini kwa sababu tunasema fanya kazi ule. Sasa bidada ameamka haraka haraka, anajiandaa, anaingia kwenye kioo, anajiweka sawa ili aweze kusepa zake, lakini wanakuambia bidada huyu ambaye anaenda kwa jina la Athelma, yeye anaishi na mwanaye wa kike ambaye anaitwa Zelda, lakini mama huyu wanakwambia ana vinyongo kinoma noma na mwanaye licha ya kuwa amemzaa. Sasa baada ya kuwa amejiandaa haraka haraka anaenda zake kazini, ghafla anakutana na mwanaye alikuwa anafanya kazi ya usafi pale sebuleni. Mama naye anamsalimia kwamba mama shikamoo, lakini mama akamwambia kwamba kwa nini unisalimie? Nimekwambia unisalimie. Nishakwambia mimi nilikuwa naenda zangu kazini, sitaki kusalimiana na wewe. Ole wako mambo yangu asipenda sawa. Mama yake kama kujichenga. Sasa tukiachana na huko tunakutana huku mwamba ambaye anaenda kwa jina la Jide. Nakwambia mwamba huyu yeye kazi yake ni mwandishi wa vitabu. Sasa bidada ambaye Zelda yeye ni mwanafunzi ametoka zake, anampenda sana huyu jamaa, lakini kazi zake anazisoma kinoma noma. Sasa mwamba akaamua kuondoka zake. Sasa muda kidogo mama anarudi nyumbani, anamkuta mwanae anamchapa vibao, anamwambia nilishakwambia wewe asubuhi nikisalimiana na wewe kabisa mambo yangu hayaendi vizuri. Anakwambia mama yake anaamini kwamba mwanae ana nuksi, akisalimiana naye hapati vitu ambavyo yeye anavitarajia, lakini mwanae ilibidi akae aendelee na maisha yake. Sasa siku nyingine mwamba alikuwa anatembea zake, ghafla anakutana na Zelda. Zelda anamsalimia kwamba wewe ni mwandishi wa vitabu? Anasema ya, mimi mwandishi wa vitabu. Nasomaga vitabu vyako, unajua napenda sana. Akasema okay sawa, mimi naitwa Zelda. Akawa amesalimia naye na ikiwa ni mwanzoni kabisa kufahamiana nao. Kumbuka ni majirani hapa. Sasa siku ile ilikata. Sasa siku nyingine mama alikuwa amemwagiza mtoto wake ambaye Zaida kwenda kununua vitu huko nje. Sasa Zaida ndo anaingia pale, anaingia na kutana mama yake, anakuambia hebu nipe vitu ambavyo nimekuagiza. Anasema mama hiki hapa. Anasema okay sawa, nashukuru umeniletea, lakini mwanangu mbona umechelewa namna hiyo? Ilibidi apake vizuri kwamba yani wewe umeondoka. Kwa hiyo mama kwa muda wote huo ili uweze kunibisha sasa umekuwa sina hivyo. Akamwambia hapana mama, naomba nisamee mama. Kama nikusamee sasa nakuonesha kitu. Hebu toka nje. Akamtoa nje na akaamua kufunga mlango kwamba leo utalala nje ili niweze kukomesha. Nakwambia Zauda, Zauda, usinivunjie mlango wangu. Akaamua kulala. Sasa nyakati za asubuhi zinaonekana kabisa bidada ambaye anaitwa Zauda alilala nje na mama yake ndio hivyo, anamka zake asubuhi kwenda kazini, anamkuta mwanae amelala hapo, anampiga na mwanao anamwambia hebu amka, unalala tu zako hapa, hebu ingia ndani, mimi naenda kazini. Akamfungia mlango ili mwanae aweze kuingia. Kama ingia ndani huko, anakwambia mama hajali damu yake. Sasa Zauda kitendo kile kilikuwa kinamkera, alibidi akae nje aliye kwa sababu ni moja ya kutoa hasira zake. Lakini ghafla rafiki yake na mama yake akawa amekuja kumtembelea, alishangaa tabia ile, ilibidi aende kukaa na mama yake na Zauda amwambie kwamba vipi, Zauda ana matatizo ya kuhusu shule. Akamwambia hapana bwana, wewe endelea na maisha yako, hii ni familia yangu, huyu ni mwanangu. Nikasema okay sawa, sasa hizi unaniambia hivyo. Rafiki yake pia aondoke zake baada ya kuwa amejibiwa vibaya na mama ambaye anaitwa Aithalima. Akawa sasa baada ya kuwa ameondoka tu akamuita Zauda, akamwambia hebu njoo, hebu piga magoti hapo. Yaani kwa hiyo mimi unanizalilisha. Yaani watu wanakuja hapo nawaambia kwamba mimi nakupiga sijui na nini sikutiti vizuri. Pumbavu, hebu pita hapa. Kwambia hapa na mama, piga magoti pale nimeshakwambia. Unakwambia mama huyo ana kisirani. Zauda ilibidi apige magoti pale, mama kaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua stiki. Zauda analalamika, anasema mama sijafanya hivyo. Akamwambia nishakwambia wewe unanizalilisha. Anakwambia mama huyo. Kwa hiyo watu wanakuja hapo anasema oh, akamwambia alimchapa viboko kweli kweli. Zauda akawa analia. Akamwambia siku iliyofuata Zauda ametoka zake shuleni, anaonekana yupo kinyonge. Haya, lakini ghafla mwamba ambaye anaitwa Jide akawa amemwona, anamwambia Zauda vipi? Sema vipi unaendaje sasa? Hapana niko sawa. Lakini mwamba ashaona kwamba kidogo Zauda ameuvimbe fulani, akasema mbona kama vile sio hali sio shwari. Zauda alibidi aondoke zake, lakini mwamba akawa amepigwa machale, kaonekana kwamba sio vizuri. Sasa siku iliyofuata kwamba sababu mwamba alikuwa ni mwandishi wa vitabu na Zauda alikuwa ni msomi mzuri ambaye alikuwa anapenda na yeye awe kama jamaa, ilibidi amuombe aweze kuja kumfundisha kidogo mawili matatu. Kwa hiyo tayari wameanza urafiki, lakini mwamba anamwambia kwamba Zauda, pambana uweze kuwa kama mimi. Siku iliyofuata kama kawaida zake, Zauda yeye ndio mfanyakazi wa usafi kwenye nyumba ya mama yake, lakini mama yake kila asubuhi anaondoka, mama anamwambia kwamba mama, samahani, mimi naomba nikafanye competition kwa ajili ya kwenda kusoma vitabu kwa sababu nimechaguliwa. Sema okay sawa mwanangu, haina shida, wewe jiandae uende tu, haina shida. Sema okay sawa mama, asante. Mama akamwambia leo amempa ruksa. Sasa mama wakati anaondoka sasa anakutana mwamba ambaye Zidi alikuwa amesimama pale, anasema Mungu wangu, kumbe bidada huyu bwana anampenda mwamba Zidi, lakini ndio hivyo ilibidi achukue simu aweze kuzuka. Anakuambia mapenzi hayajifichi. Alipita namna hiyo, lakini baada ya kupiga pale ilibidi angalie nyuma, kinamuuma moyoni. Haya ndiyo mapenzi, mapenzi yanauma. Sasa siku iliyofuata bidada ambaye anaitwa Zauda yeye yuko zake nyumbani anakula zake msuli kwa sababu anajiandaa kwenda kufanya komisha. Lakini mama anarudi nyumbani anampiga kwamba pumbavu, nishakwambia mimi sitaki unaniambia hivyo vitu. Akamwambia anamsukuma namna hiyo, mama akawa ameingia ndani moja kwa moja. Kwambia siku iliyofuata sasa Zauda wamekaa pale na mama akasema nishakwambia umekula chai yangu si ndio hivyo?
Akamwambia mama anamtiti mwanae kwamba kwa nini umekunywa chai yangu, lakini Zauda anamwambia hapana, mimi sinywa chai yako mama yangu. Lakini ghafla mlango kwa umegonga, ibidi mama amwambie toka hapa nenda huko. Akamwambia mlango bado kugonga, ibidi mama asimame kwenda kuangalia, je, nani ameingia. Mlango unafunguliwa, tuna mambo ambayo kwa Ajida alikuwa ameingia hapa, naomba nimeweza kumuuliza Sauda yupo humu ndani. Nakuja kumuuliza Sauda, wewe nini? Aliniambia kwamba anataka kwenda kufanya competition ya vitabu, kwa hiyo nikuja kumsaidia. Sema okay sawa. Na Sauda kwa amefika pale akawa amepiga story, akasema karibu sana, mimi tunaishi hapa na mama yangu. Anakuambia Sauda mwenyewe mcheshi, kwa amesalimiana na mambo akaamua kuchenga zake kwa sababu ujiani kwa umesema sasa nisikilize mwanangu, hiyo tabia ya kuzoea na watu sitaki kabisa. Nasema okay sawa mama. Sauda kama ondoka zake kwa mama yake. Sasa siku iliyofuata urafiki umeshakuwa wa kinoma noma. Mamba alibidi aje kuwatembelea, wakapata chakula kwa pamoja, wanapiga story. Sasa Sauda anakuambia anafakamia chakula na kunywa juisi kama vile hajawahi kupata juisi. Mpaka mama anashangaa, anamwambia vipi Sauda, mbona kunywa nafasi? Hapana bwana, Sauda anapenda sana hivi vitu. Kwamba mama akamwambia okay sawa. Akamwambia kunywa basi. Sasa Mwamba ilibidi baada ya kumaliza mambo wote, mama anamsindikiza Mwamba ambaye kwa Jida hawezi kuondoka zake, nakwambia anakumbatia. Kumbuka bidada anampenda Mwamba, lakini ndio hivyo hawezi kumtamkia. Na hapa kidogo kidogo Mwamba ameanza kuingia kwenye mfumo. Sasa baada ya kuondoka muita, he Sauda, kwa nini unanizalilisha? Yaani unakula vitu kama vile hujai kula. Hebu niambie. Nakwambia mama yake anamfokea, sema nitakupiga mpumbavu kabisa. Wewe endelea hivyo hivyo. Akamwambia kama sio, anamwambia wewe mpumbavu kabisa. Akaamua kuondoka zake, lakini Sauda kimoyo moyo akawa amefurahi kinoma noma, akasema karibu wageni wenye vitu pona. Akashika tumbo lake kwamba leo nimekula vitu vizuri. Akawa ameondoka zake. Sio hivyo tu, alikuwa amebeba mpaka kinywaji, akasema ngoja nikimalizie. Sasa watoto wa namna hii tunaishi nao, lakini kumbuka sana mwanao, inabidi mtunze aweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu huyo ndiye atakuja kukusaidia. Sasa siku iliyofuata Sauda yuko na Mwamba ambaye ni Aijida amekuja nyumbani kwake, lakini mama yake baada ya kuingia pale na kumkumbatia, anamsukuma akamwambia hebu sogea. Kwa amekaa pale anapiga story, mama nataka anapigwa massage akakataa, sema oh kasa nimeshtua kidogo, ngoja niambia. Sema jamani mama acha nikupiga massage. Sema asante mwanangu. Sasa mama akasema kwani unapiga shilingi ngapi? Sema kama i5 nela. Sema okay sawa njoo mimi unipige. Akamwambia Sauda alizunguka ghafla kaenda kwa mama mtu Ajida akampiga massage, sema anajua kwa kufanya. Sema okay sawa. Akamwambia mama yake akaona hivyo, sema Sauda naye mbona kabla ajipendekeza. Sasa muda kidogo mambo alikuwa muda umeenda, ibidi awaage aweze kusipa zake, na mama akawa amekumbatia namna hiyo, wanafurahi kinoma noma. Akasema okay sawa, karibu tena. Nakwambia urafiki umekuwa wa majirani mzuri. Sasa ameondoka tu, Sauda anasukuma namna hiyo, anamwambia kamba ina wewe mpumbavu kabisa. Sauda akawa amecheka kinoma noma. Siku iliyofuata kama kawaida yake, Sauda anafanya zake usafi, lakini mama yake alikuja ghafla anakimbia baada ya kuwa amemuona Mwamba kwamba amekuja, sasa pana huko juu. Sasa mlango unagonga, ndio hivyo Mwamba ambaye kwa ajili anaingia anamkuta mama yake na Sauda yuko anafanya usafi. Akamwambia karibu jamani, akasema okay sawa, hapana kuna kitu jana nilisahau. Akasema okay sawa. Akawa amechukua kitu na akaondoka zake. Sasa ameondoka tu, akamwambia hey Sauda, kwa nini unaenda kulala, si ndio hivyo? Nikwambia tu ni unalala. Sasa siku iliyofuata ndio hivyo, Mwamba kila siku anakuja kuwatembelea, lakini Mwamba anamwambia Sauda, hebu kunywa kinywaji basi na wewe ujue wewe ni rafiki yangu mpaka umeniunganisha na mama yako tunapiga story namna hiyo. Lakini Sauda anamwambia hapana bwana, sihitaji. Lakini Mwamba alikuwa ameondoka, akamuuliza Sauda, hivi uko vizuri? Akasema hapana. Sasa nisikilize sasa. Sasa bado kwa ameondoka, Sauda mama yake anamwambia kwa wewe kila kitu ambacho kinakuja unakula, unakunywa. Wageni wamekuja juisi yao unakunywa. Nakwambia mama hataki kabisa mazoea ya Sauda pamoja na wageni. Sasa mapenzi yameanza kuweka karibu kati ya mama yake na Sauda pamoja na mama ya Jide. Sasa siku iliyofuata ndio hivyo, Sauda anamwaga mama yake kwamba mama, kesho ndio siku ya kwenda kufanya competition, kwa hiyo naomba ruhusa uweze kuniruhusu. Akasema okay sawa, ondoka. Wakawa wamekubaliana naye.
Hapa ndipo tunagonga besera kwa maana ya sehemu ya kwanza. Je, mama yake na Sauda atakubaliwa na Mwamba ambaye Jide kuingia kwenye mahusiano? Na je, vipi kuhusu Sauda? Ataendelea na masomo yake vizuri? Endelea kubaki na mimi tuweze kujua atakayojiri katika sehemu ya pili. Mimi ni Brad King, bye bye na karibu tena.